Tungali jijini Dar es Salaam ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameahidi kuchangia magodoro 100 kwa shule ya sekondari ya Dar es Salaam Islamic iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam ambayo ilishika moto na kuteketea jana usiku. Wakati mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam akiahidi kutoa msaada huo, naye shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum amesema Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA litachangia madawati 50 katika shule hiyo. Ifuatayo ni taarifa ya mwandishi wetu Dominic Mokiwa.
Ni mabaki ya vifaa vilivyoteketea kwa moto katika shule ya sekondari ya Dar es Salaam Islamic. Meneja wa shule hii Mwinyi Kombo Ayubu amebainisha namna tukio lilivyotokea na kusema wanafunzi wote wako salama na wamehifadhiwa katika shule ya jirani.
Kwa hiyo muda ule manake kuna wale wanaolala kule inakuwa imefungwa na wengine wanatumia madarasa hayo kwa ajili ya kujisomea, wengine wanakuwa katika ukumbi huu. Kwa wakati moto unatokea, manake sasa ikabidi wale tu tuwafungulie, wakatoka wakahifadhiwa msikiti wa jirani hapo.
Na mpaka sasa hivi haijajulikana chanzo cha moto wenyewe.
Kwa kweli bado chanzo hatujajua, ndo wenzetu tunafanya utafiti kwamba chanzo halisi cha moto ni nini.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum wamefika shuleni hapa kujionea hali halisi, ambapo wameahidi kutoa misaada.
Sasa kwa upande wetu tutaona na tukae na kamati yetu ya ulinzi na usalama ya mkoa tuone kitu gani tunaweza kusaidia. Lakini kwa wale wadau wachache wachache tunaofahamu pia tukaomba msaada wa magodoro, atakayeweza kutupa magodoro mangapi, maji na vitu vingine. Lakini baadaye pia tufikiri namna gani tunaweza kushirikiana kuhamasisha watu kurejesha miundombinu ambayo inapaswa watoto waendelee na masomo.
Kwa kuwa kama mwenyekiti wa kamati ya amani, ambapo yeye ndiye mshauri wetu mkubwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, sisi tuna madawati 50. Uturuhusu kabisa tuandike, na tunapenda basi hayo madawati yaje hapa yaanzie, na tungependa pia kuwaomba wahisani wengine nao waone namna ya kusaidia shule yetu na hasa jamii yetu, kwa sababu hii ni shule ya
Shule ya sekondari Dar es Salaam Islamic iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam iliteketea kwa moto Jumanne usiku, ambapo mamlaka husika ikiwemo jeshi la polisi na shirika la umeme nchini TANESCO wanaendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo. Dominic Mukiwa, TBC, Dar es Salaam.